Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, Bajeti Kuu ya Serikali. Kwanza naishukuru Wizara, Waziri Mpango pamoja na naibu wake kwa kuwasilisha, lakini pia na watendaji wakuu kwa maana ya Katibu Mkuu James Doto na wengineo kwa bajeti nzuri ambayo imeandaliwa na kupunguza baadhi ya tozo na ada mbalimbali. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, mimi napenda nichangie kwenye ukurasa wa 81 wa hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mpango ambayo anazungumzia hatua za kisera na kiutawala katika kuboresha ukusanyaji wa mapato, ambapo hapa amependekeza kuweka utaratibu mpya wa kuondoa mizigo bandarini, ambapo wananchi wa kawaida wataruhusiwa kutoa mizigo bandarini bila kuwa na ulazima wa kutumia wakala wa forodha kwa maana ya clearing and forwarding agents. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka tu nizungumzie hapo kidogo na nimuelewe, ni tuzungumze na tujadili pamoja na Mheshimiwa Waziri hapa atuambie. Mimi ninavyofahamu uwepo wa hizi agents za freight clearing and forwarding agents, kwanza uwepo wao wapo kisheria ya East African Community Customs Management Act ya 2004 as amended time to time. Lakini pia makampuni haya yanapokuwa yanafanya usajili wake, Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza yanafanya mitihani katika chuo cha kodi, na hawafanyi tu mitihani kwa maana huwezi kumchukua mtu yote akaenda kufanya mtihani wa kodi pale akafaulu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, wanaofanya mitihani za kukuta makampuni zaidi ya 1000 yanaomba yapate leseni ya kufanya kazi ya uagent ya kutoa mizigo bandarini ama airport na sehemu zingine bandari kavu. Utaratibu huu wa kufanya mitihani inahitaji upate kijana aliyesomea aliyebobea, na kijana aliyesomea aliyebobea anasomea kati ya miezi 8 mpaka miaka 3 kazi ya kutoa mizigo bandarini, kazi ya kutoa mizigo katika bandari kavu, kazi ya kutoa mizigo katika viwanja vyetu vya ndege. Ni kazi iliyosomewa na yenye uweledi wa hali ya juu sana. Sio kazi kwamba unaweza kuifanya mtu yoyote kirahisi kama ambavyo inaweza kuzungumzwa hapa. Lakini kingine mheshimiwa, mimi naweza nikadeclare interest. Mimi mwenyewe nimeisomea hiyo kazi kwa maana ninaifahamu by professional. Kwa hiyo ninapoizungumza naizungumza kwa maana naielewa nje ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, unapofanya registration, unapoenda kufanya mtihani kati ya makampuni 1000, mnaona kuja kupata leseni hayazidi makampuni 100 kati ya 1000. Haya makampuni ambayo yanapata leseni ndio yanaweza kupewa na leseni ya kufanya kazi hii ya kutoa mizigo bandarini. Lakini pamoja na kupewa leseni lazima uweke bond, kwa maana ya kwamba chochote kitokea, labda fraud au chochote, bonds zao zinakuwa ni security ya kulinda kazi zao au kampuni yao au kulinda upotevu wa fedha za kodi katika serikali kuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, makampuni haya yanaajiri vijana wasomi ambao wamesoma. Leo ukiniambia tu kila mtu afanye as you wish, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, utapata makanjanja wengi sana. Upotevu wa kodi ya serikali itakuwepo mkubwa sana, kwa sababu makampuni haya pamoja na kufanya kazi ya kufanya clearing agent, yanafanya kazi ya kukusanya fedha za serikali, kodi ya serikali. Kwa hiyo yanapokusanya yanasimama kwa niaba ya serikali, at the same time hawalipwi na serikali, lakini wanaisaidia serikali kukusanya kodi yake. Kwa hiyo unapokuwepo kwa maagents hawa ni zaidi tuwaboreshe mazingira yawe mazuri zaidi, kwa sababu serikali inahamasisha katika uwekezaji, inahamasisha katika kuwepo kwa viwanda, inahamasisha kuwepo kwa makampuni. Leo kampuni inaweza kuajiri, na katika field hii Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, wako zaidi ya vijana 15,000 wameajiriwa. Leo ukisema kiholela, maana yake ajira za vijana waliosoma zaidi ya 15,000 watapoteza kazi zao. Kwa hiyo unapoteza ajira katika kazi hizo za ukusanyaji wa fedha. Lakini kingine, Mheshimiwa Naibu Spika, vipo vyuo vinavyotoa kozi za kuclear mizigo. Kwa mfano, chuo cha kodi Dar es Salaam wanafundisha pale miezi 8, lakini mpaka mwaka mmoja mpaka miaka 3 watoto wanaenda kulipa ada, makampuni yanalipa ada, yanalipa ada za wanafunzi hao. Leo unaposema kila mtu akajifanyie hivyo, nafikiri ni kazi rahisi. Kwanza lazima unaambiwa ukatoe mzigo wako. Lazima mzigo unatakiwa ufanye classification ya mzigo wako. Je, mwananchi wa kawaida wa kutoka Choma cha Nkola anaweza kuclassify mzigo wake? Maana lazima mzigo kuclassify kuna HS code, kodi za mizigo. Lipo likitabu ni kubwa sana, nani atalifanya hivyo? Maana yake utaanza kutafuta vishoka wafanye kazi hizo kienyeji. Lakini pili, lazima ufanye valuation ya mzigo. Valuation anayofanya hawezi kufanya huyo mtu, mwananchi wa kawaida hawezi. Lakini bado lazima ufanye documentation. Nani mwananchi wa kawaida anaweza kufanya documentation? Bado uingie kwenye mfumo wa ASYCUDA ama hii system wanatumia sasa hivi ya Tankis.
Lazima usomee, unaingia kwenye kompyuta, unafanya lodge documents, zinaenda TRA wanakujibu. Leo unataka kuturuhusu kila mtu apige simu TRA kuuliza HS code ya mzigo wangu ni ngapi? Sasa TRA watafanya kazi ya kutoa huduma ya HS code, HS code badala ya TRA au hizi mawakala wafanye hizo kazi. Maanake Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, hili swala namuomba Mheshimiwa Mpango aliangalie kwa makini, lakini atambue uwepo wa mawakala hawa wanafanya kwa mujibu wa East African Community Customs Management Act. Kwa maana hiyo, kama tunataka kila mtu ashiriki, maanake turekebishe sheria zetu za customs za Afrika Mashariki, ndio twende pamoja, kwa sababu swala hili halifanyiki Tanzania peke yake. Uwepo wa mawakala Uganda wapo, Kenya wapo, dunia nzima wapo. Lakini kingine tutambue kwamba kazi hizi makampuni haya yanapokuwa yanafanya yanaleta ajira, lakini pili, makampuni yanalipa kodi kama corporate tax, pay as you earn, VAT, withholding tax, yote inaingiza katika serikali na kukusanya mapato. Leo ukiondoa hizi zote kodi utazikosa. Lakini kingine, makampuni haya yanadili na shipping line, yanadili na ICDs, wanadili na TBS, TFDA, government chemistry. Mtu mwananchi wa kawaida ataweza kufuatilia vitu vyote hivi? Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mpango, liangalie swala hili kwa undani zaidi. Nikuombe sana tusiendelee kichwa kichwa, manake leo tutapitisha hivyo, kesho mwaka unaokuja tutakuja tutarekebisha tena, tutakuwa tunaenda mbele tunarudi nyuma. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini pia tutambue kwamba mizigo unapokuwa kwenye manifest lazima sheria za forodha zi apply, sheria za kimataifa zi apply, sheria za uchukuzi zinataka utumie mawakala wa forodha. Sasa kama mzigo ukishakuwa kwenye manifest, leo umwambie mtu wa kawaida tu akafanye kuclear mzigo wake, anauclear vipi? Maanake manifest, sheria za uchukuzi za kimataifa zinaelekeza utumie agents. Sheria za uchukuzi zinaelekeza utumie agent. Sheria za forodha zinaelekeza utumie agent. Haiwezekani tu mtu wa kawaida, lakini utaua makampuni, utapoteza ajira. Lakini utambue mfumo unaotakiwa kimataifa according to World Trade Organization, World Customs Organization, wa kuondoa mizigo bandarini ni kutumia mawakala. Hasa hao mawakala, na sisi kama Tanzania tumesaini kwamba tutatumia mawakala. Leo unaenda kuondoa nguvu ya mawakala ama agent. Ziko changamoto za mawakala, lakini changamoto hizo to set down, wako ziko wizara wanasema hata hawa makampuni hawajawaajiri wao vijana wetu. Tufuatilie kwa sababu sheria inaeleza kwamba makampuni hayo ya ajiri. Kwa hiyo wizara ifuatilie kwenye makampuni hayo, iangalie mikataba ya ajira ya vijana wetu ili wawe na uhakika wa soko lao. Otherwise tutazalisha vijana wanaozurura mitaani, tutazalisha vishoka mitaani, lakini tutaongeza rushwa katika TRA, tutaongeza makanjanja mitaani, kutokuwepo kwa kumbukumbu. Leo Mheshimiwa Waziri Mpango, unaweza ukaifuata kampuni yoyote kwa sababu kwa mujibu wa sheria kampuni lazima itunze kumbukumbu zake ndani ya miaka 5. Unaweza kufuata ukamwambia mleta ni clear niangalie mzigo ndani ya miaka 5 umefanya nini? Je, mtu wa kawaida utampata wapi akupe kumbukumbu za kuclear mzigo wake kwa miaka 5? Ama unataka kuruhusu wafanyabiashara au wengine atumia leo atatumia jina la Sefu kuclear mzigo wake, kesho atatumia jina la Gulamali akaclear mzigo wake, kesho kutwa ataenda Juma Asmani. Hutopata kumbukumbu, utakuwa ni kupoteza. Hata ikitokea fraud utamkamata nani? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mpango, nikuombe sana uliangalie hili kwa mapana yake, kwa maana si kwa swala la kuingia kichwa kichwa, ni swala ambalo linahitaji pili, linatunza ajira za vijana wetu. Huko mitaani vijana wako wengi sana wanasoma, wamequalify. Lakini kingine sio tu kuajiriwa ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Waziri Mpango, hii ni fani, unapoiua maana yake unapoteza vijana wa Kitanzania ambao wanaajiriwa, wanaenda kwa sio kufanya kazi ndani ya Tanzania, wanafanya kazi katika dunia. Ukienda Ufaransa utakutana na watu hawa, ukienda Uingereza utakutana na watu hawa, ukienda China utakutana na watu hawa. Leo yako masomo na curriculum katika vyuo vyetu yanafundishwa masuala ya kutoa mizigo yetu bandarini. Ukiua kwa urahisi namna hii, maana yake unaondoa vijana wetu katika mfumo rasmi, unaenda kuwafanya wawe sasa katika mfumo. Hata mimi ambaye namlipia ada mtoto wangu nitamwambia sasa serikali imesema mtu yoyote, kwa hiyo achana na masuala ya shule. Kwa hiyo badala ya sasa kumweka katika mfumo rasmi, unamuondoa kwenye mfumo rasmi, unampeleka awe kanjanja. Mheshimiwa Waziri, nakuomba sana katika marejeo yako utakapokuja, nakuomba uje ulitolee ufafanuzi wa kina juu ya swala hili. Naomba sana serikali tusiende katika mkanganyiko ambao tunauona huko mbeleni. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Naibu Spika, asante sana. Naunga mkono hoja hotuba ya Mheshimiwa Waziri, asante.